Mafundisho haya yamekuwa na utata mkubwa sana kwenye mind za watu wengi sana, lakini wanakwenda kufanya kafara usiku, wanafanikiwa, alafu wanaamka asubuhi wanatudanganya kwa njia nyingine ambazo haziwezi kututoa. Wanakwenda kufanya kafara usiku, wanachinja mbuzi, wanachinja ng'ombe, wanachinja ngamia, alafu wakiamka asubuhi wamefanikiwa, alafu sisi wanatupa kodi za vitabu vingine ambavyo hatuna uwezo wa kwenda ama tunajaribu kuvifuata alafu hatuoni matokeo. IPM nakupa kodi ambazo ukizifuata kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na mamlaka yake, lazima utaona mabadiliko kwa haraka, kwa sababu ni kodi za ukweli. Mafanikio yana level tatu. Tunaita daraja la kwanza, daraja la pili, daraja la tatu. Mtu yoyote yule anapokuja kwa Mungu ni lazima tumuone katika madaraja mojawapo katika matatu, aidha daraja la kwanza ama daraja la pili ama daraja la tatu. Sasa inakuwaje familia nzima wote mko zero? Inakuwaje nyumba nzima mume, mke, watoto wote mnalia? Kijiji kizima wote ni masikini? Inakuwaje jamii yetu wote tunalia, wote hatuna kazi, wote biashara ziendi, wote tumeachika, wote hatuzai? Umezaa basi watoto hawaeleweki. Haya, una kazi basi hulipwi. Haya, umesoma basi hakuna kinachoeleweka. Kila unachokianzisha hakiendi, kila unachokifanya hakifiki. Kwa nini? Kwa sababu katika hizo daraja tatu za mwanadamu, katika mafanikio mojawapo wewe hupo, hata moja haupo. Hayo ni makosa makubwa sana. Naomba unisikilize vizuri na unielewe. Hakuna mwanadamu mwenye akili timamu 100% na hakuna mwanadamu chizi 100%. Nisikilize tu kidogo, hata kwa akili zangu ndogo, nisikilize tu. Haiwezekani wewe uzaliwe, kila aliyezaliwa ni champion na kila aliyezaliwa ana mafanikio yake katika njia yake. Yaani Mwenyezi Mungu ameweka mafanikio ndani yako. Wakati fulani nimesema kila aliyezaliwa Mungu alimpa mti wa kuupanda ili afikie anapokwenda. Sasa wewe mbona kila ulichokifanya duniani hakiendi? Kila unachojaribu kinakufa. Ulinunua kiwanja ukakiuza, ulinunua gari ukaiuza, ulioa mwanamke mmeachika, una mtoto huwezi kumhudumia, una ndugu huwezi kuwasaidia, ulizaliwa na mzazi amekuwa, umekuwa sasa unahitaji umsaidie, huwezi. Kila unachokifanya hakiendi. Hakuna biashara inayosimama kwako, hakuna mahusiano yanayosimama kwako. Wewe una mikosi gani? Wewe una mikosi gani? Wewe una mikosi gani? Una mabalaa gani? Ama una dhambi gani kubwa inayowazidi watu wengine? Mimi mtu anapokuja kwangu anahitaji kufanikiwa, lazima nimuulize vision alionayo na nimuangalie katika roho, daraja lake ni ngapi? Ni la ngapi? We daraja lako ni la ngapi? Au umekubali kuwa daraja lako ni la kulia? Au umekubali kuwa daraja lako ni la kuteseka? Au umekubali kuwa daraja lako ni la kuhangaika miaka nenda miaka rudi? Nataka nikueleze ukweli, watu wa Mungu. Leo naongea vitu vigumu sana, Mungu atanisaidia. Ifike hatua tuwe wa kweli. Ifike hatua tuambizane ukweli kwamba hakuna mafanikio yoyote duniani ambayo hayana kafara. Hayapo. Kama umedanganywa, kama umetiwa moyo, kama umeaminishwa, hao waliokuaminisha waangalie maisha yao. Kama yanafanana na yako, basi hawajui. Lakini kama maisha yao hayafanani na yako, basi kuna kitu wanakuficha. Hawataki kukuambia ukweli. Na kueleza ukweli, na ukweli utakuweka huru. Hakuna mafanikio bila sacrifice. Mwangalie Ibrahimu, baba yetu wa imani. Alimchukua mtoto anataka kwenda kumchinja. Mungu kamwambia, so shetani yule ni Mungu, aipige tuue? Hapana. Walipofika juu ya mlima hawakuwa mambo yalibadilika. Asema hatuui mtu, tunatoa nini? Kondoo. Walipoangalia wakamuona nini? Wakamuona kondoo, akaletwa kondoo akachinjwa. Huyo ndo baba wa imani wa Waislamu na Wakristo, anachinja. Huyu IPM tutakuwa tumuelewi huyu, labda ana mambo ya kishirikina. Mshirikina wa kwanza basi ni Mungu. Kama kuchinja ni shiriki, mshirikina wa kwanza ni Mungu, wa pili Ibrahimu.
Ambapo Mwenyezi Mungu alimwambia Ibrahimu, chinja huyu kondoo juu ya mlima, lengo baraka zake zisishuke chini. Isaka alichinja, Yakobo alichinja, Yeremia alichinja, Suleimani alichinja. Tena Suleimani alichinja mbuzi 20,000, ng'ombe 20,000, ngamia 20,000, kafara juu ya mlima. Mambo yao yawe juu, yasishuke chini. Watu wanataka biashara zao ziwe juu, zisishuke chini. Watu wanataka viwe juu, visishuke chini. Ndiyo maana ya mlima. Wewe una kitu gani ulichokifanya? Nisikilize. Wewe kama unataka kuwa na level ya kawaida, Utaki kuwa level ya kwanza, utaki kuwa level ya pili ama level ya tatu kimaisha, usisikilize haya mahubiri. Left haraka ni block. Usinisikilize kabisa. Lakini kama unahitaji mafanikio, mbona hubiri utakatifu? Mafanikio ni moja ya utakatifu. Ndio maana watu wote tunaowasoma kwenye vitabu vya dini ambao wameleta mapinduzi makubwa duniani kupitia dini walifanikiwa. Hakuna hata mmoja ambaye hakufanya kafara ya kuchinja. Hakuna hata mmoja ambaye alifanikiwa tu amekaa ndani. No, walipambana, lakini kwenye kupambana kwao walifanikiwa. Ayubu akasema, nitatoa kafara yangu ya watoto wangu wote 7 ili tuweze kuwa salama. IPM, kafara ni nini? Kafara ni sacrifice. Kafara ni sadaka unayoitoa ya kumaanisha tajiri kwa kuchinja kuku. Kuku tu. Eti nimetoa kafara kuku. Hata huo upande wa pili watu wanafanya vitu serious. Mtu anachinja ngamia 21. Utamweza huyo? Utamweza? Mtu anachinja ngamia 21, anataka level ya tatu ya utajiri. Anachukuliwa mtu, anavuliwa nguo, inanunuliwa sanda nyeupe, anaveshwa. Maneno magumu, nisikilize, usiondoke, nisikilize. Anaveshwa sanda nyeupe. Akishaveshwa sanda nyeupe, anachukuliwa kama ni jeneza, inategemea na dini yake. Kama ni Muislamu anawekwa pale kwenye sanda, kama ni Mkristo linanunuliwa jeneza. Yani vyote ni gharama hivyo, inafanyika kazi hapo. Inanunuliwa jeneza, anachukuliwa yule mtu, anakuwa inachimbuliwa kaburi, anafukiwa pale, anakaa siku 7 chini na hafi, kwa uwezo wa mizimu na mazingara na majini, anawekwa pale siku 7. Siku ya 7 anafufuliwa, anaoshwa maji ya maiti. Akimaliza kuoshwa maji ya maiti, anapelekwa baharini, anawekwa pembezoni mwa bahari. Kazi yake anakuwa anachukua ubani, anaweka kwenye moto, anaangalia baharini, inasomwa dua mpaka majini wanatoka baharini wanakuja nchi kavu. Wakifika pale ndo anapewa oda kwamba huyu mtu anatakiwa awe tajiri levo ya pili, ama anatakiwa awe tajiri levo ya kwanza. Moto ukiwa unawaka pale, anachukuliwa yule muhusika, anawekwa katikati ya moto na haungui. Akiwa peku haungui na sanda yake. Then yule jini anajibu, nimekubali kazi yake. Tunaangalia baharini, wanaondoka, tunawaaga na dua. Baada ya hapo anachukuliwa, anaingizwa kwenye boti. Akiingizwa kwenye boti anafungwa kamba chini ya miguu, then anaburuzwa na mtumbwi masaa 3. Mtumbwi unazunguka hivi masaa 3. Tukimaliza hapo tunampakia, tunamuingiza kwenye boti, anarudishwa nchi kavu. Kama unavyozunguka baharini, utajiri wako usiishe kama bahari. Kama ulivyoingia kwenye moto, yeyote atakayekufuata wewe kwenye mali zako kutaka kukufilisi, usifilisike. Tulivyoiangalia bahari, riski yako yote iwe inakuangalia kama bahari. Kama alivyolala kwenye kaburi siku 7, ukimtafuta kwenye uchawi huyu mtu anahesabika alikwisha kufa. Anarudishwa nchi kavu, anachukuliwa mbuzi, anapanuliwa mdomo, anashtaki mashtaka yote. Akimaliza kushtaki mashtaka yote, kisha yule mbuzi anachinjwa. Akichinjwa ule mbuzi, unakuja upepo wa kisulisuli, mbuzi anapotea. Mtu anataka kufika levo ya 7. Akimaliza hapo anachukuliwa, tunampeleka eneo lenye mlima. Kisha tukifika eneo lenye mlima, tunawatafuta wanawake wasiopungua 100. Alafu tunachimba kitu kama kaburi tena, tunamchukua tena, tunamrudisha kwenye kaburi, tunamfukia kabisa. Alafu wale wanawake wanalizunguka kaburi huku wanalia, wanalia kabisa, wanalia kwamba huyu kafa. Tunamwacha pale, tunarudi sisi uraiani, tukimwacha ndani ya kaburi. Siku ya tatu tunarudi tena kwenye kaburi, tunamfufua.
Tukishamfufua tunamuosha maji, wanakuja wanawake, wanaume na watoto, wanazunguka kaburi huku wanacheka ha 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 ha. Baada ya hapo tunasema huyu mtu alikufa na huyu mtu amefufuka, utajiri wake haufi wala haupotei. Utashindana na huyo mtu? Unakuja kanisani unajisikia unachotaka kufanya, unampangia Mungu unachotaka. Nataka nikueleze ukweli. Ukienda kwa mganga akakwambia toa unachotaka, huyo sio mganga wa level. Lakini ukienda kwa mganga akaangalia maono ulionayo na akakupa ratiba au akakupa protocol, akakupa mwongozo wa kazi, nini cha kufanya ili kuweza kwenda juu, huyo ndio mganga. Na ukienda kwa Mungu ukataka unavyotaka wewe, ndio maana maisha yetu yako vile vile. Miaka nenda miaka rudi, hakuna kinachobadilika. Miaka nenda miaka rudi, hakuna mabadiliko, kwa sababu hatutaki kupanda level katika kafara. Kuna level za kafara. Mungu wa mbinguni akubariki. Mimi naitwa IPM. Ukisikia amani kunitafuta, nitafute. Baada ya kuongea yote haya, nini kifanyike? Iko njia ya kufuata katika Mungu, njia taratibu na mwongozo ulio sahihi wa kufuatwa katika Mungu ili uweze kuondokana na haya mateso unayoyapitia. Nitafute kwa namba za simu hizi hapa, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asante.